Maganga Mjomba mie, Jomba la Watanzania, wananiita the African King for everybody.
Tony Records.
Leo ni ndoa yako, leo ni ndoa yako mwanangu, leo unaolewa. Sifa ya mwanamke mzuri sio mwanamke kuwa na chura, sio mwanamke kuwa na umbo zuri, wala sifa ya mwanamke mzuri sio kuwa na rangi nyeupe au rangi nyeusi.
Waambie. Upo.
Sifa ya mwanamke mzuri sio kuwa na sura nzuri, wala sifa ya mwanamke sio kuwa na sauti nzuri ya kumtoa nyoka pangoni.
Jomba we.
Bali sifa ya mwanamke mzuri ni kuolewa mwanangu, na kisha baada ya kuwa ameolewa na aende akadumu kwenye ndoa yake. Sio eti leo ameolewa alafu kesho ameachika. Siku zote mwanangu, sifa ya mwanamke mzuri basi akifikisha wakati wa kuolewa na akaolewe. Sio eti mwanamke anakaa nyumbani mwishowe anakuwa kama jiko la kupikia futari ya mwezi wa Ramadhani. Mwanamke ambaye hajaolewa hata angelikuwa ana uzuri wa pepo au angelikuwa ana uzuri wa kama Khadija mke wa kwanza wa Mtume, na hata angelikuwa ana uzuri wa kama Hawa au Eva, lakini kama bado hajaolewa basi ataonekana ni kama shimo la taka ambapo kila mwanaume atalitumia shimo hilo kumwagia taka zake. Ha, ha, ha. Binti yangu, walikusema sana mwanangu, walisema oh, haolewi, lakini leo hatimaye umeolewa mwanangu. Hakika siku ya leo mwanangu, moyoni mwangu nina furaha sana baba yako. Pia hata mama yako ana furaha isiyo haba. Hakika familia yote imekusanyika na inafurahi kwa ajili yako, mpaka wale majirani, wale visokorokwinyo waliokuwa wakikuambia hautaolewa, utazeekea nyumbani, utachezewa tu wewe. Lakini leo na wao wamekuja kukusherehekea mwanangu, na tena wanacheza na wanakupigia vigeregere. Leo ni ndoa yako mwanangu, wacha kulia. MC amekwambia ucheze, basi inuka cheza. Cheza mwanangu, kwani siku yako ya leo ni siku maridhawa sana na haitakuja kujirudia tena.
Oh, subira lisubiri kakupata wewe kimwali, na sasa imetimia ndoa yenu ya halali. Subira lisubiri kakupata wewe kimwali, na sasa imetimia ndoa yenu ya halali.
Walisema aolewi, ona sasa kaolewa.
Kaolewa, kaolewa, kaolewa,
Walisema aolewi, ona sasa kaolewa.
kaolewa,
Walisema aolewi, ona sasa kaolewa.
kaolewa, kaolewa.
Ile siku uliokuwa unazaliwa mwanangu, wewe ulikuwa ukilia, lakini sisi wazazi wako tulikuwa tukicheka na tulikuwa tukifurahia. Lakini leo mwanangu, wewe unafurahia kuolewa, lakini sisi tunalia kuondoka kwako. Hiyo yote mwanangu ni kwa sababu tulikupenda, tulikujali na tulikuthamini. Lakini leo unaondoka, tena unaondoka kwa furaha na bashasha. Nenda mwanangu, nenda ukamtii mume wako, nenda ukampende mume wako, nenda ukamthamini mumeo. Zamani mtu wa kwanza katika maisha yako tulikuwa ni sisi wazazi wako, lakini sasa mambo yamebadilika. Kwa sasa mtu wa kwanza kwenye maisha yako ni mume wako mwanangu, sio sisi tena. Mambo yamebadilika. Nenda ukamtii mume wako, nenda ukamsikilize kwa kila kitu, hata akikwambia kuwa Jua huwa linatokea magharibi na kuzama mashariki. Wewe kubali tu, kajifanye mjinga ili ukadumu kwenye ndoa yako, maana wale wanaojiita wajanja walishaachika kwenye ndoa zao na sasa wanajiita masingo madha na wengine wanajiita wanaharakati. Wapi yaliwashinda mwanangu, kwa kuwa imeandikwa kuwa mwanamke atawaacha wazazi wake, atawaacha ndugu zake na ataambatana na mume wake. Basi hatuna budi kukutakia maisha mema ya ndoa mwanangu. Leo umeolewa, kuolewa kwako kumetuheshimisha sana wazazi wako. Hivyo usia wangu mwanangu, nenda ukadumu kwenye ndoa yako. Na kwenye ndoa yako mwanangu, chonde chonde, usitake haki sawa na mume wako, maana maisha ya ndoa siyo maisha ya mashindano. Mwanangu, zile 50 kwa 50 waachie wanasiasa pamoja na wale wanaojiita wanaharakati. Wewe hazikuhusu, bali zinazokuhusu wewe ni zile za mume wako na kumzalia mume wako watoto. Nenda ukamsikilize, nenda ukamkalimu, na pia nenda ukadumu kwenye ndoa yako.
Wape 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 mwali wangu wape, wape wape waonyeshe mwali wangu wape, zile za baraza pwani, halua za kitandani, mpe mambo hadharani, yakipanda mashetani, mpe mambo ya thamani, mabibi wa kizamani.
Ai, usiwe kama msungo babu.
Maisha ya ndoa ni kupata na kukosa. Kuna wakati mume wako atakosa pesa ya kukununulia kijola. Usimvunje moyo, usimvunje moyo kwa maneno mabaya, bali mfariji kwa maneno ya kumtia moyo. Mwambie, basi mume wangu, kama leo hauna pesa kununulia kijora, hata siku nyingine. Kisha baada ya hapo unambusu na kumbusu mwa. Kuna siku mume wako mwanangu atakosa nguvu ya kwenda kazini, na pia atakosa hata nguvu ya kwenda kujisaidia haja zote akiwa peke yake. Basi wewe ndiye mtu wa kumjali mume wako. Najua bibi zako, babu zako pamoja na mashangazi zako, ikiwemo majirani na wale waliokuzidi umri, wamekusihi na kukusisitizia mengi sana. Hivyo na haya machache niliyokuambia mwanangu, basi itoshe. Kwa heri mwanangu, nenda ukatuzae, nenda ukaungane na ndugu wapya, wazazi wapya, lakini chunga marafiki.
Oh, subira lisubiri, kakupata wewe kimwali, na sasa imetimia ndoa yenu ya halali. Subira lisubiri, kakupata wewe kimwali, na sasa imetimia ndoa yenu ya halali.
Walisema aolewi, sasa
Kaolewa,